Ndani ya Yesu. Watu wote twende sote, tucheze, tucheze, tucheze,
Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako tutakutana kwenye viwanja mwezi wa 8.
Amen.
Hapo ndo tutaimba nyimbo zote. Mako. Simama juu niombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenye hiyo sadaka kaitamkie neno lolote linalosumbua, mwambie Mungu shughulika. Haleluya.
Amen.
Hauna mtaji, mwambie Mungu kupitia hii sadaka shukrani ukanipe mtaji.
Amen.
Haujapata ajira, umesoma, mwambie Mungu kupitia hii sadaka ukanipe ajira.
Amen.
Haujapata mume, kupitia hii sadaka Mungu akupe mume mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ni wapi pamekwama, lakini Mungu anajua namna ya kushughulika nayo.
Ndiyo.
Nyosha mkono wako juu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, watoto wako wameshika bahasha zao kwa ajili ya kukushukuru mwaka mmoja wa kuanzishwa kwa huduma hii. Na hii huduma umwaka tunapokushukuru, tumeona tusije mikono mitupu kama ulivyosema Mungu. Ulimwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasiingie nyumbani mwangu mikono mitupu. Nasi tumeona tukushukuru, tukushukuru, tukushukuru. Baba, hii mikono iliyonyosha juu hizi bahasha, ili wiki la kesho la Jumatatu likawe baraka kwenye biashara zao, likawe baraka kwenye kazi zao, popote watakapokanyaga wakabarikiwe, kama ulivyomwambia mtumishi wako Joshua, ukamwambia miguu yako itakapokanyaga na nyayo nitakuwa nimekupa, nami hao watoto wako watakapokanyaga Bwana ukawape ikawe mali yao kupitia jina la Yesu. Hii sadaka wanaokwenda kutoa ikawe lango la baraka, ikawe lango la neema, ikawe lango la kutoka, ikawe lango la kufunguliwa.
Kuliwa ikawe lango la kutoka kwenye koo na familia. Wainue uwakumbuke. Baba, nimeomba kama mtumishi wako, najua liko kusudi. Kuna mtu ana ushuhuda kupitia ibahasha, kuna mtu ana ushuhuda kupitia shukrani. Wainue, wapandishe kwa Yesu Kristo. Baba, nikiomba wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Kaa taratibu.
Amen.
Bwana hapendi tu kuona kesho yako. Yaani kuna mwingine hapendi tu kuona umesuka nywele nzuri. Wakina mama si ukipiga vigelegele. Kuna mwingine hapendi tu ukala chakula kizuri.
Amen.
Kuna mwingine hapendi unapofanya huduma ufanye vizuri, anataka uaibike ili yeye afurahi.
Amen. Amen.
Kama ameelewa point, mpige Yesu makofi. Kuna mwingine hapendi uchumba wako ufike mwisho, lengo lake uchumba wako uishie njiani ili upate aibu.
Amen. Amen.
Mtikise jirani yako mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Sikia. Kuna watu wamejipanga kuandaa aibu, na wanaopanga kuandaa aibu kwako, kwangu, ni watu ambao hawapendi kuona unapiga hatua, wanapenda kuona unarudi nyuma. Siku moja nilihudhuria harusi moja. Viongozi, saa ngapi namaliza? Serikali mpaka saa 12. Nipeni muda. Sema tu kwa watu wajue walioangalia na wenyewe. Sawa. Na ukiniambia kimya kimya nitajifanya kama sikusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nilienda kwenye harusi moja. Nilikuwa nimetoa kadi, nimetoa vizuri tu, nimemaliza kila kitu. Nilifika kwenye ile harusi, nikakaa mwishoni. Kumbe ukikaa mwishoni unaambulia vyakula vya mwisho afu unaweza kukosa.
Amen. Amen.
Nilikuwa sijui. Sasa mimi nimekaa zangu mwishoni kule. Wamegawa chakula. Vimeisha. Tumefeli watu si 20 si 30. Nilichukia. Nachukia mtumishi. Sikiliza. Fikiria mimi nimepanga nakula niende nikalale. Alafu fikiria saa 6 nitatafuta wapi chakula?
Chakula wapi?
Alafu chakula kimeisha. Na hela yangu nilitoa. Nilichukia. Nikamchukia mwenye tukio.
Uliambulia harufu tu baba.
Na soda.
Na soda.
Nilipojisikia vibaya. Baadaye nikawaza. Nikasema anayefanya maandalizi ya tukio sio mwenye tukio. Wajinga wajinga tu. Kuna mwingine anafurahi tu akuone wewe unajisikia vibaya. Yaani ukijisikia vibaya yeye ameshafurahi.
Ndio.
Kuna mwingine unaanza biashara, unafungua biashara, anapiga makofi akisubiri ile biashara ikishalipika, alafu yeye ashangilie. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na mahesabu ambayo wanapiga, pamoja na mipango ambayo wanapiga, Mungu hajawahi kubali mwana wa kwake akaibike. Hajawahi kubali mtoto wake aibike. Hajawahi kubali mtoto wake achekwe.
Ndio. Yes.
Hela hizi. Barikiwe baba. 5,000. Barikiwe kwa sadaka.
Amen.
Sikiliza.
Yes.
Biblia inasema palikuwa na harusi kwenye mji mmoja wa Kana.
Ndio. Huyu Kana alikuwa anaoa. Akiwa kwenye harusi, watu wageni mbalimbali wamefika, wamejaa.
Yes.
Umefika muda wa chakula, umefika muda wa vinywaji. Biblia inasema vinywaji vikakata. Mwambie jirani yako, ninaye Yesu.
Ninaye Yesu.
Nifungulie Yohana 2 mstari wa kwanza. Mwambie jirani yako, wanapotarajia aibu kwako, Mungu anatengeneza heshima. Mchana wa leo nataka nikwambie, watakushangilia kwa jina la Yesu. Walioandaa wakucheke watakushangilia, walioandaa wakudharau watakupokea mikoba, watakupokea ulichobeba, maana Mungu ni Mungu wa kutengeneza heshima, ni Mungu wa kuinua wala sio wa kuinua.
Yes.
Na mhubiri na mkubali na jiamini naye.
Yes.
Umepata uliyepata, soma haraka uliyepata.
Nasoma.
Alafu soma kitaalamu.
Nasoma.
Twende.
Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza. Na anasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Siku ya tatu palikuwa na harusi, mpeni maiki. Mtanihubiri naye.
Haleluya.
Amen.
Narudia, Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza. Na unasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Baba kitoe hiki. Biblia inasema hata Yesu alikuwepo. Mwambie jirani yako hata Yesu moyoni mwangu yupo. Kama Yesu yuko moyoni mwangu, aibu kwangu haipo. Kwa sababu kama Yesu atakubali aibike, ataibika yeye. Kama unanielewa, nakwambia kama Yesu yuko ndani yako, aibu kwako haiwezi kutokea. Maana Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mwambie jirani yako, maadamu Yesu yupo kwenye tukio, tukio langu haliwezi kuharibika. Nisikilize kidogo hapo, sikiliza.
Amen.
Yesu akiwa kwenye tukio lako, tukio lako haliharibiki. Yesu anaanza kujieleza kwa mama, akasema mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia ya kufanya miujiza. Akana huko nasema, najua saa yako haijafika. Najua wakati hujafika. Muujiza utaanzia kwenye nyumba yangu. Utaanzia kwenye hii harusi. Natangaza mchana wa leo, Yesu anzie kwako.
Amen.
Muda wa miujiza hujafika, lakini toka unapata muujiza kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu hajaanza miujiza, lakini anaanza kwa mtoto mmoja aliandaliwa aibu.
Amen.
Huyu namtangaza mchana wa leo, aibu haitakupata kwa jina la Yesu. Aibu haitakupata kwa jina la Yesu. Maadamu yule kamanda manyota, maadamu yule mwalikwa yupo, yuko ndani yangu, yuko ndani yako, sitaibika.
Amina. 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 Amen. Amen.
Tuna nini wakati hujafika wa miujiza? Ukiwa na rafiki Yesu, usiogope chochote, maana yeye haangalii kiangazi, haangalii kifuku, haangalii hela, haangalii umasikini. Analijua jina lako, analijua neno lako. Mwambie jirani yako, mimi nina Yesu, wewe una nani?
Mimi nina Yesu, wewe una nani?
Au una umbea? Au umekaa na umbea? Fulani ameanguka, yanakuhusu? Yanakuhusu?
Amen.
Mwambie jirani yako, shika njia yako. Mimi niko na Yesu. Sitakubali niaibike. Sitakubali nidharauliwe. Sitakubali nichekwe. Sitakubali. Ndani yangu yuko kamanda.
Amen.
Ndani yangu yuko Yesu.
Amen.
Asiyeyumbishwa wala kubabaishwa.
Amina.
Kakana kamekaa na waza. Najua kalitonywa. Nimeongea Kiswahili cha mtaani eh? Mimi si kijana. Najua kaliambiwa, mwanangu, huko ngoma imekata.
Imekata, imekauka.
Fikiria wewe ndio bwana harusi, unaambiwa vinywaji vimeisha.
Amen.
Yaani utaenda kutafuta wapi?
Amen.
Wakati mwingine umekopa na madeni ili kufanikisha sherehe, lakini unaambiwa vinywaji vimekata. Unaambiwa vinywaji havipo. Huyu kana kawa na waza, anafikiria itakuwaje? Endelea baba.
Naendelea mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Lolote atakalokuambia tu kafanya. Atakalokuambia ipya. Unajipendekeza, msikilize Mungu.
Amen.
Maana unajipendekeza kwake, wala sio kwa wanadamu.
Amen, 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 amen.
Atakalowaambia lisikilize.
Amen.
Twende baba.
Mstari wa 6.
Afu maiki weka vizuri tena baba, niyo naisikia.
Mstari wa 6. Basi kulikuwa huko mabalasi 6 ya mawe,
Kulikuwa mabalasi 6 ya mawe.
nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi,
Hivi mabalasi nini? Hivi ni vyungu. Sema vilikuwa vyungu zamani, tulikuwa vijijini. Mabalasi ya kutunzia maji ili maji yapoe, hivyo ni vyungu hivyo. Endeko. Si aliko endeko 6.
Nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi.
Kila moja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu.
Yajaze, yani muondeko mumwiso mesi. Kwenye vyungu jazeni maji.
Amen. Mstari wa 8. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka.
Sikiliza. Ishia hapo. Endelea, malizia kabisa.
Mstari wa 9. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi wake walijua, wale walioyateka yale maji.
Ishia hapo. Sikiliza. Baada ya kusema atakalowaambia sikilizeni, akawaambia hivi, Yesu akamwambia kwenye yale mabarazi kajazeni maji. Baada ya kujaza maji, yalipojaa akamwambia nenda kachote. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen. Amen.
Baada ya maji kuchotwa, akasema watu wa kwanza kuonja iwe ni meza kuu. Baada ya meza kuu kuonja, wakasema hii divai mbona ni tamu kuliko ya kwanza? Imefika mwisho. Nakwambia tatizo lako limefika mwisho. Baba kuhudumie, Yesu akuhudumie, akuhudumie, akuhudumie. Rabasakata, rabasakata, rabasakata. Pokea neema. Rabasakata, yandelebosaka, rabasakata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ya Yesu. E Yesu, e Yesu, e Yesu. Maadui, maadui wameandaa mitego mbele yangu ili niangamie, ili niangamie. Mchana wa leo, mchana wa leo, inakataa, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nailipua, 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 nailipua. Wameandaa ajali, wameandaa ajali, haitanipata, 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 haitanipata.
Katika mipaka, haina mipaka, haina mipaka, haina.
Yesu, weka mikono wanaodondoka, weka mikono. Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa. Kwa damu ya Yesu usishangae, usishangae Mungu anahudumia, usishangae Mungu anahudumia. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu. Yesu akuondoe kwenye laana, Yesu akuondoe kwenye mikosi. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, e Yesu, e Yesu, ninakataa, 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 ninakataa umasikini, ninakataa, ninakataa kila roho za kifamilia zinazofuatilia maisha yangu, navikataa, navikataa kwa jina Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaoniweza, utakaoniweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo, nakata kamba, nakata kamba. Hebu weka namna hii, kata kamba, kata kamba. Hebu ikate kamba. Sema nakata kamba ya mauti, sema nakata kamba ya mikosi, sema nakata kamba ya kuonewa kwa jina la Yesu. Hebu ikate hiyo kamba, ikate hiyo kamba. Unajua kuna kamba imekufunga, kuna kamba imekufunga, ikate kwa jina la Yesu Kristo.
Tunayekulilia ni wewe Mungu wetu.
Na tunasogea mbele zako tukikuabudu, maana hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa zaidi yako wewe.
Tazama watoto wako, mioyo yao imekuja mbele zako Jehova. Simama mwenyewe ndani ya kundi hili mtakatifu,
Asante Bwana kwenye ibada hii umetuketisha watoto wako, tuko watu mbalimbali na kila mmoja akiwa na mahitaji mbalimbali, lakini upo Bwana kwa ajili ya kuinua moyo wake ulioinama, upo kwa ajili ya kuinua moyo wake uliokata tamaa.
ukalilishe kundi lako, ukalitakabali watoto wako Bwana mtakatifu, ukanyoshe mkono wako, ukatazame mioyo ya watoto wako. Mungu, ukaiushe mioyo ya watoto wako. Mungu, ukainue mioyo iliyoinama Bwana.
Baba, uko hapa mchana wa leo, ninaomba Bwana kila aliyopo kwenye ibada hii aliyeingia na mawazo akarudi na amani,
Simama mwenyewe ndani ya madhabahu Jehova Jire, ukapate kutuhudumia masaa, ukapate kutuhudumia watoto wako masaa.
maana wewe ni daktari wa madaktari, na hapa ni hospitali ambaye kila mgonjwa akiingia hospitali anatibiwa.
Uweza wa yote, hakuna Mungu. Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa. Roho wako akapate kutuhudumia ndani ya madhabahu hii, e Bwana.
Ninaamini kila aliyeingia hapa anatibiwa, na iko dozi na dawa ambayo imeandalia kila mmoja.